Without stealing, without anything, our work will be double than yours.
Ujambo na karibu tena mtazamaji wangu mahali popote ulipo, ni ombi na matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya na Mwenyezi Mungu anaendelea kukulinda. Karibu nikufahamisha yale ambayo yanaendelea kutokea hapa nchini Kenya. Mtazamaji, mambo yanazidi kuchemka tena zaidi kwake Majority Leader Kimani Ichungwa pamoja na Minority Leader Junet Mohamed. Jana walijaribu kumshambulia mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro, lakini Wakenya wamewapasha moto mpaka wakajua kwamba Ndindi Nyoro sio mtu wa kucheza naye, kwa sababu amekuwa akifanyia wananchi kazi na hajakuwa na mdomo sana. Yeye ameamua kunyamaza na kufanyia watu wake ambao walimchagua kazi, sio kupiga kelele, na ukienda ground unapata kwamba hakuna kazi ambayo imefanyika. Jana Junet pamoja na Kimani Ichungwa walijaribu kuwadanganya Wakenya kwamba eti Ndindi Nyoro, sababu ambayo Kiharu imetengenezewa shule, kila kitu imekuwa sawa, ni kwa sababu sijui amekuwa chairman sijui wa committee gani na ndio sababu amekuwa akiallocate pesa nyingi kuelekea kwa constituency yake na ana allocate pesa kidogo kuelekea kwa constituency zingine. Lakini watu wakajaribu kuwaambia kwamba msituone sisi kama ni wajinga, Wakenya sio wajinga. Mtu kama Babu Owino amekuwa akitop, mtu kama Peter Salasya amekuwa akitop, mtu kama Gathoni Wamuchomba amekuwa akitop kwa hiyo list ya wabunge ambao wanafanya kazi vizuri, ambao wanaleta maendeleo katika constituency zao ambao walipigiwa kura, na hao sio ama wako kwa hiyo committee kabisa. So mkijaribu kutuambia kwamba eti Ndindi Nyoro amefanya vizuri katika ama amefanyia watu wake kazi vizuri kwa sababu sijui yeye amekuwa chairman sijui wa nini, hakuna mtu ambaye anaweza akawasikiza. Lakini kidogo tu kabla sijakuchezea hiyo video, mtazamaji wangu, na kuomba kidogo tu utazame hii. Niwashukuru wale wote ambao wanaendelea kujitokeza kufanya hii challenge ya 100 100 kumsaidia Gladys. Gladys ni mama wa watoto wawili na anatokea upande wa Mtito wa Ndei, kaunti ya Makueni, na ana shida ya kansa ya matiti. Amekuwa akinisumbua sana baada ya kuona kwamba tulimsaidia Jane mpaka akaweza kupona kabisa. Amekuwa akinisumbua sana akiniambia kwamba tuweze kumsaidia kuweza kumlipia bili yake ya shilingi 225,000. Ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakifuatilia hii channel na aliona vile tumemsaidia Jane mpaka akaweza kutoka hospitali. Nadhani kwamba kama wewe ni mfuatiliaji wa Jtany Daily Politics uliona vile tulimsaidia Jane mara ya kwanza pamoja na mara ya pili, na last 2 weeks alikuwa hapa kwenye hii channel. Naamini kwamba mlimuona akizungumza kabisa na kushukuru watu wote ambao walimsaidia kuweza kupona. So Gladys akawa ananisumbua kwamba tuweze kumsaidia kulipa hiyo bili ya shilingi 225,000, na nikamwambia kwamba nitaongea na team Jtany Daily Politics kwa sababu ni mwaka mpya, hatujawahi fanya challenge kutoka mwaka uanze, lakini pia tunasherehekea kwa sababu tumefika subscribers 100,000. Kwa hivyo wakati tunasherehekea kupata subscribers 100,000, team Jtany Daily Politics tumsaidie Gladys ili aweze kutoka hospitalini. Nilikwambia kwamba hata tukisaidia watu wawili watatu kwa mwaka tutakuwa tumefanya kazi kubwa sana kama team Jtany Daily Politics. Na niwaombe team Jtany Daily Politics, vile tumekuwa tukifanya challenge tufanye ya 100 100, 1000, 5,000, kile unaweza ukapata. Timu yetu ambayo iko upande wa Marekani, timu yetu ambayo iko upande wa Qatar, Japan, Germany, India, popote ambapo unaendelea kututazama, na waomba tu muweze kuchangia kwa chochote kile, na Mwenyezi Mungu atazidi kuwabariki tena zaidi, lakini pia na kuongezea tena zaidi. Ni washukuru wale wote ambao wanaendelea kujitokeza kufanya hiyo challenge. Jamani, Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki tena zaidi, lakini pia na kuongezea tena zaidi. Kabla sijaribu muda wako sana, na kuomba mtazamaji wangu utazame hii video, alafu hapo mbele nitakuchezea vile Ndindi Nyoro Wakenya wamejaribu kumtetea.
Take 1 million. Wenye tuko nyuma tunaona. Kiharu Primary. Hakuna shule kama hiyo, lakini just for demonstration. Kiharu Primary. Then constituency X Primary. Sitaki kusema ini. Hivi ndivyo tulifanya kazi. Nikipeleka hii check na huyu MP apeleke hii check, both 1 million. Huyu mbunge wa X constituency akipeleka hiyo check ya 1 million, ataenda apigiwe makofi, aibiwe, akitoka kwa gate ya hiyo shule hii 1 million, akiondoka tu hivi, kwanza anaondoka na 160,000.
160,000. Si mnaelewa ni ya nini? Nitanidi kusema kitu hapo. 16% ni nini? Hapo mnaelewa. Hiyo anaondoka nayo kwa gate. Alafu huyu contractor ameleta, huyo sio mtu ya serikali, ni mtu wa biashara. Na yeye anaangalia faida, the least 30%. 300,000. So mbunge hajaiba, CDF chairman hajaiba, mwalimu hajaiba, lakini mbunge akipigiwa makofi akifika kwa geti hivi anaondoka na 460,000. Now, hii yetu tumepeleka hapa from, do you know how we manage? We manage like accrual account. Pesa ikiingia tunatoa 5% ile admin. From there, mchanga ikikuwa ordered inalipwa from this account, which mtaelezwa maneno ya procurement ya hiyo later. So without stealing, without anything, our work will be double than yours.
And the tradition that we had set right from the 11th Parliament when the new constitution came into being is that money would be set aside for public participation, and over a period of 4 years, we would cover all counties in the country. And it is sad that some counties like Vihiga and the other 10 counties that were slated for benefit of these monies now lose out because of what is otherwise bad manners by ourselves, those who sat in the Budget and Appropriations Committee. And I say this, Speaker, because we have now reconstituted a new Budget and Appropriations Committee. Let me be on record, it will not be business as usual. This House will not sit back and allow members who sit in the Budget and Appropriations Committee to use the position they hold in that committee to appropriate money to only their constituencies at the expense of other Kenyans. Because all these 349 members come here to represent people. They come here to seek and lobby for resources to go back to their people. That is why the people of Vihiga are crying today. It is sad that you would find in a county that was to benefit from public participation, a national polytechnic in a county that was slated to benefit for public participation, getting a meager 10 million shillings, whereas in another county where a member in the Budget and Appropriations Committee sits in, a national polytechnic gets 250 million shillings. It is immoral, it is unethical, and very unprofessional of us who sit in those committees. And I say it will not be business as usual because we have agreed as the House leadership, both in the majority and the minority party, that those who get the opportunity to sit in whichever committee you sit in, you sit in that committee to ensure that there is equitable allocation and share of resources across the country. And we will make sure that that happens.
Mr. Speaker, what has been happening the last 2 years in the Budget and Appropriation Committee of this House, Mr. Speaker, borders criminality. If we lay bare, Mr. Speaker, those things, as has been discussed in the retreat we had of the leadership in Naivasha and also in the House Business Committee, Mr. Speaker, those issues, those atrocities, Mr. Speaker, cannot be shied away from talking about, Mr. Speaker. Mr. Speaker, how on earth can one county have an allocation, budget allocation of 12 billion shillings, and a whole region has 60 million shillings, Mr. Speaker? What kind of country are we living in? Mr. Speaker, the Budget and Appropriation Committee went round the country to do public participation. And they ended up agreeing that they are going to use 2 billion shillings to allocate to those counties that they have visited, Mr. Speaker. That amount ended up ballooning to 12 billion shillings, Mr. Speaker. And the beneficiary of that 12 billion shillings is not those counties that public participation was done on, Mr. Speaker. It is other counties and other constituencies, Mr. Speaker. The Budget and Appropriation Committee of this House has reached to the level where the chair of that committee, Mr. Speaker, now, members of parliament are going to his constituency for benchmarking, Mr. Speaker. Benchmarking. And all of us are supposed to receive the same amount of CD, NGCDF, Mr. Speaker. What is making members to go and benchmark in a colleague's constituency, Mr. Speaker. Because the colleague is receiving more funding because of him being the chairman of the budget committee. Let's be honest to Kenyans. Let's tell Kenyans the truth, that he was sitting in an advantageous position of chairing that powerful committee of the House, which you could do skewed allocation of resources to his constituents, Mr. Speaker. Otherwise, which member of parliament here can afford through his NGCDF to build classrooms, plaster them, put windows, put roof, put tiles in the classroom, cabros in the... Mr. Speaker, which member of parliament can afford to do that here? With a mere resources of 100 million shillings, Mr. Speaker, and advertise on Citizen Primetime News. Which member can do that? Can you raise up your hand if you can do that? None of the 349 members of this house.
So mtazamaji, hivyo ndio Junet Mohamed pamoja na Kimani Ichungwa walijaribu kumwattack mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro. Ndindi Nyoro, watu wakawaambia kwamba Ndindi Nyoro sio mtu ambaye mnaweza kulinganishwa naye kwa sababu ukiangalia Ndindi Nyoro vile amefanya na vile nyinyi mmefanya, nyinyi wenye mnaongea hapo, ukiangalia vile mmefanya na vile Ndindi Nyoro amefanya ni mambo mawili tofauti sana. Mtu kama Kimani Ichungwa yeye ni majority leader katika National Assembly. Yeye ni mtu ambaye anatembea na William Ruto kila mahali ambapo anaenda. Lakini ukiangalia upande wa Kikuyu constituency hakuna maendeleo ambayo amefanya. In fact hata sijawahi muona akifanya mkutano huko. Eti anaenda hapo Kikuyu aongee na watu. Hawezi kukanyanga pale kwa sababu anajua aliharibu kila kitu. Mtu kama Junet Mohamed anahesabiwa huko namba karibu 100 na kwa watu ambao wamefanya, wabunge ambao wamefanya vizuri katika kaunti zao. Yeye ndi minority leader, ako na Raila Odinga, waliingia kwa serikali na Raila Odinga. Kwanza yeye ndio mtu wa karibu kabisa na Raila Odinga. Hatujaona maendeleo amefanya Suna East. Na uliona kuna wabunge hapo walikuwa wanapiga makofi, wale ambao wako huko nyuma hawakuna kazi wanafanya. Wakipewa pesa ya CDF badala ya wafanya maendeleo wanajinufaisha wao wenyewe. Lakini wanamshambulia Ndindi Nyoro, kipenzi cha Wakenya, mtu ambaye anaonekana kwamba anafanya kazi vizuri. Haona maneno mengi, haongei sana, lakini anafanya kazi vizuri kwa ground. Lakini hao watu wanapiga kelele, lakini ukienda ground unapata kwamba mtu hakuna kazi hata moja amefanya. Lakini kwa ground anapiga kelele, yaani ukimpata parliament anapiga kelele, anapiga kelele kila mahali, lakini ukifika nyumbani hakuna kazi amefanya. Mtu kama Peter Salasya, mtu kama Babu Owino, mtu kama Gathoni Wamuchomba, hao watu wamekuwa kitop kwa watu ambao wanafanya kazi vizuri katika ground ama katika constituency zao. Lakini ukiangalia hawako kwa hiyo komiti ambayo Ndindi Nyoro yupo. Kwa hivyo ukijaribu kuconvince Wakenya kwamba eti Ndindi Nyoro Kiharu imeng'ara sana kwa sababu Ndindi Nyoro sijui ni chama ni sijui wa komiti ya nini, hakuna mtu ambaye anaweza akakusikiza. Kwa sababu kama Ndindi Nyoro anafanya hivyo kazi vizuri kwa sababu ya hivyo, Babu Owino anafanya hivyo kwa sababu gani? Peter Salasya anafanya hivyo kwa sababu gani? Anafanya kazi vizuri kwa sababu gani? Kama mtu anafanyia wananchi wake kazi tu, itaonekana na hakutakuwa na pingamizi. Lakini kama mtu anajinufaisha yeye mwenyewe, itaonekana pia. Sijui una maoni gani mtazamaji wangu? Ningependa sana nisikie maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section. Wewe uko upande wa Ndindi Nyoro ama unasema kwamba ama uko upande wa Kimani Ichungwa pamoja na Junet Mohamed? Niachie maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section na usiende mbali, nitarejea hivi punde tu na mengi zaidi. Kwa sasa, bye bye.